Awali ya yote ninapenda kutumia fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumekutana kwa mara nyingine tena. Mara ya mwisho tumekutana hapa, tulitangaza azma yetu ya kupenda kuwa na Temeke Gulio, kuwapa fursa wafanyabiashara wadogo wadogo wa wilaya Temeke kwenye maeneo ambao wameelekezwa kwenda kufanya biashara zao, basi tuya promote yale maeneo, lakini pia tuwapelekee fursa mbalimbali ikiwemo ni fursa za elimu ya mikopo ya fedha, lakini pia fursa za kuweza kuuza bidhaa zao na kutangaza bidhaa zao. Hivyo basi, ndugu waandishi wa habari wa Tanzania mnatuangalia hivi sasa, ni furaha yangu kuwatangazia rasmi tarehe ambayo tutazindua Temeke Gulio, kauli mbiu yetu ikiwa ni Temeke tukutane sokoni. Na siku hiyo ya uzinduzi itakuwa ni tarehe 19 mwezi huu wa 11 mwaka huu wa 2021. Na tutafanyia uzinduzi huo kwenye soko letu la DMDP Makangarawe. Na kwa nini labda tumechagua Makangarawe? Ni kwa sababu kwanza huko nyuma soko letu la Makangarawe lilikuwa halifanyi vizuri kabisa, lakini baada ya hili zoezi la kuwaelekeza wamachinga na wafanyabiashara wadogo wadogo kutoka barabarani kwenye maeneo yale tano yaliyoainishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenda kwenye maeneo ambayo ni rasmi, Makangarawe ilikuwa ni soko la kwanza ambalo wafanyabiashara wengi wadogo wadogo kutoka hapa Temeke walijaa kweli kweli. Na baada ya kuona hamasa yao imekuwa kubwa, na sisi kama viongozi serikalini tukasema tuwaunge mkono, kwa sababu mtu akiitikia wito wa serikali akatii sheria hiyo bila shuruti, basi ana haki ya kuungwa mkono. Lakini baada ya kutangaza tarehe yetu hiyo tarehe 19, nina furaha kubwa zaidi ya kutangaza wadau ambao tutashirikiana nao kwenye kufanikisha Temeke Gulio, Temeke tukutane sokoni. Mabibi na mabwana, napenda kwanza kuwashukuru sana wenzetu wa DSTV, DSTV Poa. Hii kauli yao hii, zigo kama lote. Zigo kama lote. Nikupongeze sana ndugu yangu Baraka Shelukindo, kwa kweli DSTV mmejua kugusa wananchi wa kawaida. Lakini pia kupitia kauli kampeni yenu hii ya Zigo Kama Lote DSTV Poa, mmeweza kutusaidia kuinua vipaji vya hapa hapa Tanzania, ambapo kuna vipaji vingi. Na sisi Temeke tunajinasibu kama ni Temeke home of sports, home of entertainment, kwa sababu vipaji ni vingi, vijana ni wengi. Kwa hivyo mimi naamini ushiriki wenu katika hili unaendana na ile kazi ambayo mnaifanya ya kuinua vipaji vya Watanzania halisi, lakini pia kuendelea kugusa maisha ya Watanzania wa kawaida. Lakini pia nipende kutambulisha media partners wetu, washiriki wetu kwa upande wa media ambao ni Wasafi Media. Kwa kweli tunawashukuru sana. Unajua sisi kama viongozi wenyewe hatuwezi, lakini tukishirikiana na wadau kama nyinyi ambao mko kwenye sekta binafsi, hizi ndio kazi mnazozifanya kila siku. Kwa hiyo sisi tukiwa tuna maono, tukiwa tuna wawezeshaji kama nyinyi wa kutuwezesha yale maono kufanikiwa, sisi tunapata faraja sana. Sisi tunafanya haya yote ili kuwasaidia na kuwawezesha wananchi kuweza kujikwamua kiuchumi. Kujikwamua kiuchumi na kuweza kujitegemea. Lakini nitumie pia fursa hii kuendelea kuwasisitizia wafanyabiashara wote wadogo wadogo kwenda kwenye maeneo yaliyoelekezwa kwa ajili ya kufanyia biashara. Na hii kampeni itagusa tu maeneo rasmi ambayo tumepeleka wafanyabiashara wadogo wadogo. Tutagusa tu maeneo rasmi ambayo tutapeleka wafanyabiashara wadogo wadogo. Tutaenda Makangarawe, tutaenda soko la Kijichi, tutaenda Saku, Chamazi, tutaenda Buza, tutaenda Sigara. Kwa hiyo tutalenga maeneo ambayo wafanyabiashara wadogo wadogo wameitikia wito wa serikali na wameenda kwenye maeneo rasmi, na sisi tutapeleka fursa kule. Tulishasema mwanzoni kwamba fursa hizi zitaenda kwenye maeneo ambayo tumepanga wafanyabiashara wadogo wadogo vizuri, ili na wao waone raha ya kwenda kwenye haya maeneo mapya ambayo serikali imeelekeza waweze kwenda.
Nitoe shukrani kubwa sana kwa mkuu wetu wa wilaya ya Temeke kwa kuweza kutufikiria sisi kama tuwe mapartner kwenye initiative hii ambayo kwa kweli inatia moyo, inatupa nguvu, especially sisi vijana, kwa sababu ni mawazo ambayo kidogo ni tofauti na yale ambayo yamezoeleka. Sisi tuna furaha kubwa sana kuona na sisi tunaweza kuweka mchango wetu kidogo kuweza kufikisha ile azma kubwa ya kuwarudisha wafanyabiashara wadogo wadogo hawa kwenye maeneo ambayo yametengwa rasmi.
Nataka niwaambie kwamba tunaenda kufanya kitu kikubwa sana, ni gulio kubwa. Kwa hiyo waende wawahi yale maeneo, kwa maana ya kwamba sio kesho na kesho kutwa ikawa kuna watu wametoka Kinondoni, wametoka wapi, wakaona hii fursa wakaenda kuchukua yale maeneo, baadaye zikaanza kuja kuwa lawama. Kwa hiyo tunawaambia ni kitu kikubwa kienda kufanyika huko. Tukishikilia jambo, tuje kushikilia jambo kwa udogo. Na hasa mkurugenzi kama amelibariki jambo, nafikiri wanafahamu Diamond akifanya jambo lake tu kama personal huwa linakuwaje. Kwa hiyo amesema hili tunalibeba, tunakwenda nalo. Kwa maana kwamba tunaenda kupromote hayo maeneo, tunaenda kuyatangaza. Mwisho wa siku ni lazima tunaenda kufanya jambo ambalo litakuwa na mwitikio na litakuwa lina impact mara 100 zaidi ya vile ambavyo watu wengine wanategemea.